Hii ni Benz eh?
Inauzwa milioni 35. Ile Cadillac. Ile ndege ya chini ile Cadillac. Kikia mle ndani mle TV ziko sijui sita.
Unacheki PTV.
Kuna siku ulizungumza kwamba miongoni mwa wachungaji ambao wanatembelea gari kali wewe ni namba moja. Ukasema kwamba kama kuna tukio sehemu linahusu wachungaji, mchungaji pekee ambao unaingia na gari kali Escalade ni wewe peke yako, mtumishi wa Mungu mzee Upako.
Wewe si unaona haya? Hii Mercedes Benz new model.
Hii ni Benz eh?
Inauzwa milioni 35. Ile Cadillac. Ile ndege ya chini ile Cadillac. Kikia mle ndani mle TV ziko sijui sita. Sijui friji ziko ina friji ngapi? Cadillac ile gari ya Amerika.
Ile Escalade.
Escalade hii hapa. Mimi Dar es Salaam nimekaa miaka 30. Gari kama ile nimekutana nayo moja tu kwa miaka 30. Cadillac.
Escalade.
Escalade ndio Cadillac. Nimekutana nayo moja tu kwa miaka 30 niliyokaa nayo. Nimekuwa na hii ya kwangu na nyingine. Alafu na Nissan Patrol new model. Gari kali kabisa kabisa.
Unamiliki gari kali?
Ndio. Na FJ pale gari kali kabisa kabisa. Lakini zaidi ya yote nina Yesu moyoni. Yote haya ni maua, iko siku tutaacha duniani. Lakini cha msingi ni kuwa na Mungu moyoni. Kumcha Mungu ndio kila kitu. Kwa mimi najivunia kumcha Mungu zaidi ya magari. Haya yapo kutusaidia usafiri, lakini sana ni ucha Mungu. Kuwapenda watu, kuheshimu watu. Usiwe na kiburi hata kama una mali nyingi. Usidharau wenzako. Usitumie nguvu zako kuwapiga wengine. Usitumie umaarufu wako kuwapiga wenzako. Uwe faida ya wengi. Kwa hiyo mimi magari haya ni Mungu ananipa, lakini sioni kama ya maana kama uzuri sio na kiasi wa kumjua Yesu. Kumjua Yesu ni jambo la maana sana. Mimi na Mkristo anasema Yesu, Muislamu anasema Mtume Muhammad. Bagwani Muhindi sasa Bagwani, Mhehe anasema Lengai. Kila mtu anasema ile ambacho anachokiamini yeye. Mimi naona Yesu ndio kila kitu kwangu zaidi ya magari. Maana maandiko yanasema itakufaidia nini upate dunia nzima lakini ukapata hasara nafsi yako mwenyewe. Lakini pia kuwa na magari mazuri ni sehemu ya ahadi za ufalme wa Mungu. Mtakula mema ya nchi, utakuwa kichwa, hautakuwa mkia. Cha msingi magari unayapataje? Basi. Yeah, unalipa kodi ya serikali kama kawaida, haujauza bangi, haujadhulumu, ya halali. Na anasema hali ya kiongozi ndio hali ya watu wake. Kwa hiyo baraka zinaanzia kwa Haruni. Yaani kwa kiongozi. Kiongozi ndio sura kama ya kanisa, sura ni kiongozi. Kama nchi, sura ya nchi ni rais wa nchi. Kama wizara, sura ya wizara hiyo ni waziri yule. Ndio.
Mzee Upako mara umezushiwa kifo, mara Mzee Upako amefariki, amezikwa na mashehe 100, amezikwa nini? Sasa mzee wangu
Ndio nilikufa huko sikia.
Nilisikia.
Basi nimefufuka. Ndio nilikufa. Sasa nimefufuka sasa. Wewe waambie bwana, wewe bwana amekufa sasa akafufuka. Chifu yupo. Kwa hiyo unajua bwana, unajua duniani bwana wanasema wakati wote binadamu huwa hawapigi vita mtu mnyonge. Binadamu huwa hawampigi vita mtu mnyonge. Ukiona watu wanakupiga vita jua una nguvu. Unasikia bwana? Ukiona watu wanakupiga vita, wanakupiga mawe, jua una nguvu. Ushauri wangu, ukipigwa mawe na watu sana, yale mawe usiyachukue kuwarudishia. Chukua, jenga daraja kufikia hatima maisha yako. Ushakuwa na nguvu, mawe mengi. Yale mawe usichukue kuwarudishia wao. Yale mawe usiwarudishie wao. Usiwarudishie yale mawe. Utakuwa unafanya kitu, utakuwa unakiuka Torati na manabii. Chukua yale mawe, jenga daraja kufikia hatima yako. Kwa hiyo mimi katika mambo watu wanasema Mzee Upako amekufa, mambo mengi tu wanasema machafu juu yangu. Mimi hayo nayachukua kama changamoto za kuelekea kule ambako nataka nifike. Haya nivunji moyo hata kidogo.
Maneno ambayo yamekuwa yakisemwa mabaya juu yako, lakini mzee hujawahi kukata tamaa wala hujawahi kuyatilia maanani sana. Kwa nini hutilii maanani sana haya mambo ambayo yanasemwa juu yako? Wala hukati tamaa kuhusu mambo mabaya ambayo yanalengwa juu yako ama yanatupwa juu yako?
Sababu sio kweli. Sio kweli. Watu wanasema Freemason, si kweli. Wanasema mimi mlevi, si kweli. Sababu ulevi una tafsiri pana sana. Si amekutwa kwenye mitaro, amelewa, kapigana na jirani zake, si kweli. Mimi nakaa mtaa mzima naokaa mimi wa Afrika nadhani wako wawili au watatu, wanakaa wazungu watupu. Mitaa yenye mageti, nipigana. Sisi katika miko yetu ni kumchukia jirani. Lazima uishi kwa ajili ya jirani zako. Unapokaa na jirani yako lazima ajisikie salama anapokuwa na wewe. Ndio Kristo, ndio tunachohubiri na kukiishi. Kwa hiyo kitu ambacho si kweli mimi huwa hakinivunji moyo, na nikijua ni kweli nimekosea, mimi ni mtu wa toba. Kusema nisamehe, maana nimekiuka makubaliano ambayo tulikubaliana mimi na Wakristo wenzangu na viongozi wenzangu wa dini. Kwa Biblia inakataa hiki, nimetenda hiki, tulikubaliana. Sasa huwezi kuita kwa sababu dhambi kila dini ina dhambi yake. Kuna dini zingine perfume ni dhambi. Ukristo huu hereni za dhahabu ni dhambi. Lakini wengine si dhambi. Kwa hiyo sikati tamaa kwa sababu najua si kweli. Na mimi Mungu alisema na mimi, hata watu wataamini, watashindana lakini hawatashinda. Kwa hiyo unaona watu wanapiga vita mzee wa upako, nipo tu. Nipo tu. Amekufa, ana kisukari, ana HIV, mimi nipo tu. Nipo tu na nitakuwepo mpaka siku ile Mungu atakaponiita.
Hatujawahi kuona ukiwaambia washirika wako waje na mchanga, waje na udongo, waje na chumvi. Tuambie labda mzee Upako, kwa nini huna viashiria hivi kwenye kanisa lako ama kwenye huduma yako ambayo unaifanya hapa Ubungo Kibangu takriban miaka 30 kwa sasa?
Nasema imani, swala imani ya watu huwezi, kwa sababu kuna uhuru wa kuabudu. Kuna wengine wanakwenda na kucha, wengine na maji, wengine na mchanga, wengine na majivu, wengine si na nini. Kila dini na mambo yake. Cha msingi tusivunje sheria za nchi, utamaduni wa nchi. Yeye na waumini wake ndio wamekubaliana hivyo, kuja na makucha, kuja sijui na nini, wamekubaliana hivyo. Sasa utasema nini? Lakini pia tusicheze na imani za watu pia. Watu wa kuamini, basi usicheze na imani yao. Ogopa sana watu, usicheze na imani yao. Wana uhalali kwenda na kucha, kwenda na makamasi, kwenda sijui na pua, si imani. Mwingine maji, mwingine mchanga, mwingine sijui nini, si imani. Lakini nia yako ni nini? Nia yako ni nini? Kwa hiyo mimi siwezi kuingilia kusema kwa nini alifanya hivyo, anajua yeye na waumini wake. Maana kila mmoja atatoa hesabu mbele za Mungu. Maana anasema ni nani hata mhukumu mtumishi wa mwingine. Wengine wanakwenda na mchanga, wengine na majivu sijui, wengine na nini sijui, wengine kila mtu ana imani yake. Cha msingi tu ni kwamba wasivunje sheria za nchi na pia waheshimu imani za watu. Unajua ukiwa kama mimi hapa mzee Upako, hata nikiongea kesho, kesho nimefunuliwa, watu wote mje na mawe ya mto Kagera yana upako, watakuja nayo kweli. Lakini kweli kwa kijana bado ndio atafunguliwa. Sasa usicheze na imani za watu ambazo wamekupa wao kwa utashi wao, wanakuamini. Wamekuheshimu, wanakuamini. Kesho nasema mje na mchele kilo mbili mbili. Ule mchele kilo mbili mbili utamwaga njia panda pale na Bwana atakuonekania. Standaraba. Sasa usicheze na imani za watu, mwiko. Mwiko kabisa kabisa. Wala usiongoze huduma kwa matukio. Jenga mfumo. Jenga mfumo. Kwa mfano wenzetu wa Katoliki wana rozari, wana majivu, ni mfumo, sio tukio lile. Wana maji ya baraka, ni mfumo huko, miaka nenda miaka rudi. Na wenyewe wana mafuta ya upako wakiwa wanapaka mtu akiwa mahututi. Mfumo, jenga mfumo, sio matukio. Elewa? Kwa hiyo usizungumzie imani ya mtu anafanya nini, amekaa na Mungu wake na watu wake na nchi inamlinda, uhuru wa kuabudu. Lakini unamshauri tu kwamba tusicheze na imani za watu. Mimi hata kama mimi mzee upako hapa, hata kesho nikwambia kesho jamani, Mje na madafu ya nazi. Yale madafu ya nazi yale nimefunuliwa usiku leo. Sonda la basi. Nitayaombea madafu yale. Kesho tu madafu yatajaa, yatajaa madafu. Lakini chifu kweli, chifu wa Ntembe. Chifu kweli. Kweli au unatengeneza tu mambo tu, unacheza na saikolojia ya watu. Hilo tu. Sababu najua viongozi wa kiroho wana power, wana nguvu kubwa ya ushawishi. Sasa hiyo nguvu kubwa ya ushawishi ambao wanayo waitumie kwa halali. Paulo ambaye Timotheo, Mtume Paulo, litumie neno la Mungu kwa halali. Tumia neno kwa halali. Watu kwa kuamini, basi usicheze na imani ambao wamekupa kwa utashi wao. Heshimu, jua wao ni watu kama wao, wewe wanastaa kama wewe, lakini wao tu wamekubali kwamba wewe ni mtu wa Mungu, tutakuheshimu, tutakusikiliza, basi na wewe heshimu imani zao katika jina la Yesu. Lakini usininukuu kwamba nimepinga mtu. Sina mandate hiyo, na wala sina, si mimi ni mtu, mimi ni mtu kidogo naheshimu imani za watu.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV